Mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya, ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Meru, amesema kuwa serikali za kaunti kadhaa zimeshindwa kuwalipa wafanyakazi wake mishahara na huharamia utoaji wa huduma kadhaa kutokana na hatua ya serikali kuu kukosa kutuma pesa zilizotengewa serikali za kaunti.
It's very clear. Government is supposed to separate money between national and county, and the county money is supposed to be put aside before any spending of money is done. So if national government has been spending money meant for county government, it is a serious illegality and that is going to have very serious consequences.
Kulingana na Munya, wafanyakazi wengi wamevunjika moyo kwa sababu hawana pesa za matumizi.
Because the month has come to an end and all workers in the counties don't get their salaries. And most of the workers now, public workers, are actually county workers. Close to two-thirds of all workers in the country are county workers. So you can imagine the unrest that will be there, the failure to provide services that will be there, closure of hospitals. It is dire consequences.
Kwa muda sasa, serikali kuu imekuwa ikidaiwa kufilisika, hali inayoonekana kuhusishwa na visa vya ubadhirifu wa pesa za umma serikalini. Kwa mfano, baadhi ya wabunge na maseneta wanadaiwa kutumia utapeli kupokea takriban shilingi milioni 2 kila mwezi kama marupurupu ya usafiri wao kuelekea mashinani licha ya wao kutosafiri. Hayo hayakuishia hapo, kwani afisi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto zimesemekana kutumia shilingi bilioni 2.1 kwa usafiri na matumizi ya jumla kwenye bajeti iliyokamilika mwezi wa Juni mwaka huu. Wizara ya masuala ya nje ilibainika kutumia shilingi bilioni 1.2 kwa safari rasmi za ughaibuni. Vincent Oduor, QTV.